Tamthilia eh? Sasa jamani, imetubeba, tumebebeka. Hata leo nafasi ya kumtafakari Mungu haifanyeje? Tuseme tu haipo wapendwa. Muda mwingi tena wamelenga yale masaa yale yale ya kumtafakari Mungu yale yale. Inaanza saa 2. Tuko pamoja? Ndio. Yaani nataka tu tuone jinsi ulimwengu huu tunamokaa jinsi ulivyo. Saa 2 inaisha saa ngapi? Alafu inaunga. Alafu siku hizi kuna staili hii. Zamani wakati chakula kinapikwa tulikuwa tunakula pamoja. Meza inawekwa hapo, wanaume wanakaa hapo, wanawake wanakaa hapo. Chakula kinaliwa kwa wakati mmoja. Lakini kwa sababu ya maarifa, kila mmoja na chombo chake, anaenda anakata, anaenda anaketi, anaangalia tamthilia. Sasa somo langu linasema Yesu anafanyaje? Anakuja. Yesu. Kwa hiyo tunapoyaona wapendwa haya yote haya, pamoja na kwamba wakati mwingine tamthilia sio mbaya, lakini wakati mwingine ni nini? Mbaya. Waimbaji wameimba nyimbo nzuri. Wameimba nyimbo nzuri zikizungumzia jinsi tutakapomuona Yesu siku ile atakayokuja. Sasa swali, je, na wewe unatamani kuwepo pale? Ni wangapi wanatamani kuwepo pale? Tupungiane mikono. Wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Nitoke hapo. Leo maarifa yameongezeka sana. Katika Mathayo 24 inazungumzia mwisho wa nini? Wa dunia. Inafika mahala mpaka Yesu anabanwa, anaambiwa tuambie mwisho wa dunia utakuwa lini? Wanamuuliza maswali pale. Yesu anawaeleza, anawafafanulia. Itakuwa hivi, itakuwa hivi, matetesi ya vita, taifa litaondoka, kupigana na taifa. Umeona? Ukiendelea kusoma hapo itaambatana na kuna vitu kama vinne. Kuna vita, kuna njaa, kuna magonjwa, kuna kingine cha nini? Matetemeko. Alafu ajali, Ajali manabii wa uongo. Si wote hayo ndugu zangu tunayaona? Tena yumkini hata hao manabii wa uongo wameshatubeba hata sisi watu wa vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi watu wa vitabu Ina maana kwamba sisi ni watu tunaoyasoma maandiko kuliko watu wengine wowote. Hiyo lazima tukubaliane na mimi. Na ndio maana tuna machapisho mengi. Yote hayo ni kwa ajili ya kutuandaa sisi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunapoyaona haya leo, vita, watu jamani wanauawa, watoto wanauawa kila sehemu, ukiangalia mpaka yani wakati mwingine utamani binadamu huyu. Vyote hivyo Vinatengenezwa kwa ajili yetu, si kwa ajili ya wanyama. Ni kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu. Leo kila uchao ni ajali. Ukirudi ukienda kazini kwako au ukienda safari, ukirudi salama, umshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini leo wewe usimfanye Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kwa nini? Kwa nini usimfanye huyu Yesu awe rafiki? Ndugu, kaka na dada, kwa nini tunauchezea huu wokovu? Kwa nini? Vijana, kwa nini tunauchezea huu wokovu? Tangazo limeshatolewa, tangazo la hatari. Hatari inapokuwa imetangazwa lazima ujiandae, kwa sababu hujui hata hiyo vita inavyopiganwa. Hawakwambii leo tunakuja kukupiga. Wanasubiri wakati ambao hauko nini? Hauko tayari. Unasikia tayari bomu limeshakupiga. Wazee mpo? Nilipofanya takwimu ya wale ambao walikubali kufanya hiyo sensa, nilipata wazee kuanzia miaka 50 na kuendelea. Nilipata kanisa hili lina wazee 6 tu, wengine ni vijana. Sasa unaona hatari tulio nao leo, dunia imetubeba. Leo mtu wangu wa picha utapata tabu sana. Inabidi wakati mwingine upate ile ambayo inakuwezesha wewe kumove. Kwa hiyo tuna hatari kubwa sana ndugu zangu, tuna hatari sana. Kwa hiyo inabidi tu huyu Yesu ambaye tayari tumekwisha kumjua, kazi yetu ni ya kujifunza neno la Mungu na kazi yetu ni ya kuomba, na hiyo itakufanya wewe Yesu awe ndani yako na wewe uwe ndani ya Yesu. Hiyo itakufanya wewe upate nguvu ya kuyashinda majaribu yanayokujia. Bwana Yesu asifiwe. Usipofanya hivyo, ndugu, kaka na dada, utakuwa katika hatari katika ulimwengu huu. Na ndio maana nimeanza na picha jinsi dunia sasa hivi ilivyo, inapendeza, inafurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo Mwadventista wa Sabato unamfahamu tu mnapokuwa kwenye kusanyiko la Sabato kama leo. Tukishatoka hapa, huko duniani ni shida. Unafikiri kwa nini? Unafikiri kwa nini? Ni nguvu ya nani hiyo? Shetani ni mjanja. Tunamuita shetani, tunampa majina mengi. Shetani. Nani mwingine? Jina lingine? Ibilisi. Hivi unamjua Ibilisi na shetani? Unamjua wewe? Haya ni majina tu. Shetani baada ya uasi wa hayo majina ya kale yanakaa kwake. Shetani ana umbo tofauti na jinsi tunavyofikiria. Ni mzuri wa sura, ni mzuri wa maneno, ana maneno matamu na anatumia maandiko haya haya.
Vijana wa kiume, vijana wa kike. Kwa nini wanakumbwa na mafuriko haya? Tuko pamoja? Kwani anakuja kwa matusi? Jamani, hebu tufundishane, tueleweshane. Anakuja kwa matusi? Anakuja kwa ukali? Anakuja kama simba? Anakuja kwa upole? Anakuja kwa unyenyekevu. Unasikia tayari umeshachukuliwa. Kwa hiyo nawaombeni, nyakati hizi ni za hatari, ndugu zangu. Tuwafundishe watoto wetu, tuwafundishe ndugu na jamaa kumuishia Mungu katika maisha ya kila siku, kwa sababu hakuna anayejua siku. Ukiendelea kusoma Mathayo 25 hiyo inakwambia wala malaika haijui siku ya kuja kwa nani? Kwa Yesu. Na wewe hujui siku yako ya kufa. Unaweza ukatoka hapa boda boda leo nazo imekuwa ni sehemu nyingine. Sasa boda boda tutaziita shetani au tutaziita nani? Magari tutayaita. Na ndio maana tunakuja kukumbushana kwamba hakuna wakati mwingine wa kupoteza sasa, kwamba kumwamini Mungu kana kwamba muda wote unaweza kupoteza maisha. Umwamini Mungu, unanisikia ndugu zangu? Umwamini Mungu kana kwamba muda wote unaweza ukapoteza nini? Maisha. Alafu ufanye kazi kana kwamba hakuna nini? Hakuna mwisho. Tusiwe wavivu. Kama ufanye kazi, ufanye kazi upate pesa, ulete hapa kanisani ifanye kazi ya Mungu na jina la Mungu lifanyaje? Litukuzwe na watu wakaokolewe. Sasa wakati mwingine watu wa Mungu uzembe, na ndio maana nimesema kwamba wazee sita, vijana ndio wengi. Tunakuwa wazembe, mafuriko yanakuja yanatuzoa, alafu tunaanza kulalamika. Ah, dunia. Dunia ikoje? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana, tudumu kuwa waaminifu. Hatukuja hapa kwa bahati mbaya. Niulize swali lingine hapo, kwani kuna labda kiongozi yeyote wa kanisa kwa siku ya jana aliyewapigia wote hapo kwamba jamani, kesho ni Sabato, twende tukamwabudu Mungu? Kuna mtu aliyepigiwa simu? Si umekuja mwenyewe kwa kutambua uwepo wa nani? Sasa mfanye huyo Mungu awe rafiki wa maisha yako kila siku uchao. Mungu atadumu kuwa katika maisha yenu na mtaendelea kumuona. Hebu tusome wakati kwaya ikijiandaa kwa wimbo mmoja, tusome hiyo Mathayo 7 fungu la 7 hadi la 8 na 13 hadi la 14. Wakati huo kwaya ikiwa imeshajipanga hapo, ili sisi ni watu wa pekee, kwa hiyo lazima tuende kipekee. Msomaji, Mathayo 7 fungu la 7 hadi 8.
Mathayo 7 mstari wa 7 hadi 8 inasema, ombeni na mtapewa,
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea,
Kila aombaye hupokea,
naye atafutaye huona,
naye atafutaye huona,
naye Abishaye atafunguliwa.
Naye abishaye atafunguliwa.
Amen.
Bwana Yesu.
13 inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Asante sana. Sasa katika hili, kabla wahubiri hawajatoa hubiri lao kwa njia ya wimbo, niseme hivi kwamba jamani, fungu la 14 linasema kwamba ni nani huyu aliyeonyeshwa kwamba aliona watu njia hii nyembamba hii, yani ilikuwa imesonga sana, ni kwamba ilifikia hatua hata socks zilikuwa ni nzito, walizivua. Hii njia nyembamba inahitaji kujikana nafsi, kujikana nafsi, kuyaacha yote yale ambayo unaona kwamba ni ya thamani katika maisha yako. Nadhani nikisema hivyo watu wa Mungu mnanielewa. Njia nyembamba ni pana, yenyewe inazoa wote wale wanaingia, na hiyo ndiyo iliyo na watu wengi, yumkini hata walio wateule. Hii njia pana, kwa sababu yenyewe unatembea tu na uhuru, si ndio? Nyewe mnanielewa vizuri sana. Leo dunia si mnaiona jamani, leo kuvaa mtu anavaa anavyotaka, kula anakula jinsi anavyotaka. Leo hii wanaume leo wanaume wanataka kuwa wanawake na wanawake wanataka kuwa wanaume. Sasa hiyo ndiyo njia nini? Ndiyo njia pana. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Tunapopata nafasi hii tuitumie vizuri. Leo ukienda hospitalini kule kuna magonjwa ambayo mimi wakati mwingine tangu nizaliwe sijawahi kuyaona. Watu wanahangaika kweli kweli, magonjwa yote yametabiriwa. Leo njaa. Njaa watu wanafanya leo watu wamwache Mungu kwa sababu ya njaa. Njaa. Unanielewa watu wa Mungu? Njaa. Hii njaa wakati mwingine kwa watu wa Mungu tunafanya uzembe, tunashindwa kufanya kazi. Matokeo yake njaa inatufanya tumwasi nani? Tumwasi Mungu. Kwa hiyo mtegemee Yesu. Mpe Yesu maisha uingiapo utembeapo. Huo ndio usalama wako wewe, familia yako na jamaa yako. Hakika, narudia, hakika jamii, ndugu, jamaa na marafiki wakiona zaidi ya maisha yako jinsi unavyoishi, wataendelea kulitukuza jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Bila hata ya wewe kuchukua hatua ya kwenda kujitangaza kwamba mimi ni Mwadventista wa Sabato, isipokuwa staili ya maisha yako unapoishi. Utasikia tu mtu anakuita mchungaji, utasikia mtu anakuita sista. Si mnawajua sista ni watu wa aina gani? Ni kwa sababu wameona staili ya maisha yako unayoyaishi ni ya pekee yake, ni ya aina yake, haina mtu mwingine anayeishi maisha hayo. Wakipeleka huku upelekwe.
Yetu yote katika jina la Yesu. Amen.